Leo bwana, nataka nizungumze kidogo na wasomi wasomi. Na hii itagusa watu wote hata kama wewe huendi shuleni. Hata kama huendi shuleni. Nataka nizungumze kitu fulani. Cha unisikilize vizuri sana. Unisikilize vizuri sana. Alafu nitachanganya kidogo leo na Kiingereza kidogo hivi. Kiingereza alafu nitakutafsiria. Usikimbie. Sasa bana, kule nyuma katika clip zangu za nyuma zile nimesema hivi, kwenye clip za nyuma, nikope kwa kizungu kidogo. Nimesema hivi kwenye kule zile clip za zamani ambao hujasikiliza, inabidi uingie sehemu usubscribe. Hiyo unazipata mara kwa mara. Unachangamka mawazo. Kazi yangu ni kufumbua macho bwana, ni kufumbua macho sawa sawa. Sasa kwenye clip zangu zile nimesema hivi, the wisdom of the wise and the experience of the aged is understood and remembered by their quotation. Umesikia hapo? Yaani maana yake ni hivi, hekima ya wenye hekima na uzoefu wa watu wazee hujulikana na kukumbukwa kwa nukuu zao. Yaani wazee wale, zile nukuu zao, ile misemo yao ile, unasikia, ndio inakumbuka, afu ndio tunajua hekima yao ilivyokuwa. The wisdom of the wise and the experience of the aged is understood and remembered by their quotation. Hey, mambo matamu hayo. Sasa kuna mtu mmoja nataka nikwambie habari zake. Huyu mtu bana alijulikana dunia nzima, lakini alianza kwenye mwanzo wa chini mno, mwanzo mdogo mno, yani ule la hoi, lakini akajitahidi baadaye akafika point akajulikana dunia nzima, dunia nzima ikamjua. Nani huyo? Anaitwa Muhammad Ali. Muhammad Ali bwana alikuwa boxer. Yaani wewe ukitokezea tu mimi nakwambia hivi ushapigwa. Yaani ushapigwa yani. Ukiingia kwenye ulingo tu haichukui muda, knockout. Piga sana jamaa yule. Sasa kuna kitu alizungumza Muhammad Ali. Na hivi vitu vingine huwezi ukavisikia sikia hivi mpaka ukae vizuri. Mimi nakuletea vitu vizito hivi vya kukusaidia maisha yako. Muhammad Ali ambaye alianza katika mwanzo mdogo wa kudharaulika sana, lakini baadaye alijitahidi mpaka akafika kule juu, akawa bingwa wa dunia. Anaongea maneno haya mazito nikuletee. Anasema hivi, kakizungu si ndio? Kakizungu kidogo. Kakizungu jamani. Tafsiri itakuja, usikasirike, ni kakizungu kidogo kidogo. Anasema hivi, I hated every minute of training. Umesikia hiyo? I hated every minute of training. But I said to myself, don't quit. Suffer now. Then live the rest of your life as a champion. Maneno mazito Muhammad Ali huyo. Tafsiri yake inakwendaje? Anasema hivi, alichukia, anasema nilichukia kila dakika ya mazoezi. Nilichukia kila dakika ya mazoezi. Lakini nikajiambia mwenyewe, usikimbie, teseka sasa na baadaye uishi maisha yako yaliyobakia kama champion. Unasikia maneno hayo? Anasema hivi, don't quit, suffer now and live the rest of your life as a champion. Haya ni maneno mazito ya Muhammad Ali ya kukusaidia wewe kwamba katika hii dunia nataka ufahamu kitu kimoja, kuna maeneo mawili lazima haya vipindi viwili utaviishi. Na hata kama unasoma shule, unaposoma shule lazima ufahamu kitu kimoja. Kuna kipindi ambacho unaicho unachagua mwenyewe, unaweza ukawa shuleni ukacheza cheza, halafu baadaye uko mbele safari ukateseka. Inakwenda hivyo tu, unacheza sasa, lakini mateso ni mbele ya safari. Unachagua mwenyewe. Hiyo unachagua mwenyewe. Au ukiwa shuleni unaamua, unasikia kuteseka na kitabu, unasoma kwa bidii, usingizi unaweka kando kidogo, halafu baadaye unakwenda kuenjoy. Yaani vipindi viwili, unacheza sasa, unateseka mbele ya safari, au unateseka sasa alafu unacheza mbele ya safari. Unachagua mwenyewe. Na ndio maneno ya huyu mtu huyu Muhammad Ali ametuachia katika dunia hii. Anasema, I hated every moment, every minute of training, but I say to myself, don't quit, suffer now and then live the rest of your life as a champion. Na mimi nakutia moyo pale ulipo. Wewe unasoma soma shule au na mambo hivi na hivi. Hata katika mambo mbalimbali, kuna kipindi cha kufurahi, cha kucheza, na baadaye kuna kipindi cha kuteseka. Au unateseka kwanza afu baadaye unaenjoy.
Nikutie moyo wewe ambao unakwenda shule, kazana, weka bidii katika masomo. Kama una enjoy shuleni hautafika mbali. Weka bidii, fanya zile homework, zile assignment na kila kitu, sijui yale ma research na kila kitu unafanya kwa bidii. Teseka sasa hivi. Alafu baadaye unaishi maisha yaliyokaa vizuri. Alafu tukikutana unanikumbuka basi. Si nimekutia moyo. Tunakumbukana, sio una idai tu kama unapita pita au ukisikia mzee Fumba Macho yuko mjini unakuja, alafu ukija unanipa na mshiko, si nimekusaidia kwa mawazo. Aya, tuambizane ukweli. Mtu anakupa mawazo anakusaidia kwa sababu dunia inatawaliwa na mawazo. Na wewe kupiga hatua mpaka mawazo yakae vizuri. Mawazo yakishaingia sawa sawa hapa, unasikia yanakupa nguvu katika moyo, alafu unafyatuka unasonga mbele. Mtu anayekusaidia mawazo, mwangalie kwa jicho la tofauti. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ni kufumbua macho ili mkae vizuri basi. Alafu mkishafanikiwa mnatukumbuka. Niandikie basi kama unasikia raha. fumbuamacholeo@gmail.com. Pepere yangu ndio hiyo, pepere hiyo. fumbuamacholeo@gmail.com. Ngoja nikamsalimie mama mkwe hapo, si mama mkwe, mama mamsap. Bye bye.